And trusting Him completely. Trusting God and trusting Him completely. Being sure ni kubelieve. Trusting haihusishi na kupata kitu kwa Mungu ama kupata kitu kwa mtu. Believing inajihusisha na kupata msaada ama hivyo. Lakini trusting ni, kwa mfano naweza kuambia hivi. Naweza kuambia kesho nitakupatia shilingi 100. Alafu na unasema najua utanipa kwa sababu umeahidi. So unakubaliana, unaamini nitakupa kwa sababu nimekuahidi. Ama ninakuambia nataka utoke hapa uende Mombasa na urudi. Na sijakuambia sababu. Alafu unasema ninaenda kwa sababu wewe ndio umesema. Na unakubali uko sawa na unaenda kwa ujasiri. Na unahakikisha uko peke yako na unaenda mpaka Mombasa na unafika na unasema si nimefika, na unarudi bila kutaka kujua kama mtu amekuona ama nini. Yaani unakubaliana na kile ambacho nimesema ya kwamba kiko sawa, na unasema niko sawa kwa sababu ni baba yangu amesema. Na unaifanya. That is trust. It means you are trusting me. Hello? Bwana asifiwe. Trusting Mungu, when you trust in God, it means you want to understand and do and believe and accept to do what he says because it is him who has said. Unataka kukubali chenye amesema na kufanya kila amesema na kuenenda kwa njia zake kwa sababu ni yeye amesema, sio kwa ahadi ya kitu kingine. Sio ati akikwambia ati wewe nifuate na mimi nitakubariki. Unamwambia Bwana, Bwana anakuambia tu nifuate na ananyamaza. Na wewe unaamua kumfuata. Ama anakuahidi jambo na wewe unasema amesema atanipa, najua atanipa. Utanipa lini Mungu? Tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka wa 2039 nitakufanyia hivi. Na wewe unaandika chini na unasema Mungu najua, na unafuata njia zake kusema Mungu najua ulisema siku fulani utafanya, na unaridhika ni kana kwamba umeshapata kila ameahidi. Bwana asifiwe. Trusting na believing ni karibu same, lakini trusting ni wakati Bwana amekuambia jambo na unaamua kulifanya kwa sababu ni Mungu amesema. Bwana asifiwe. So kutrust Mungu huwa kinapatia mtu mileage sana mbele za Mungu. Huwa kinafanya Mungu anapata mtu wa kutumikia. Mungu anapata mtu wa kutuma, maana atafanya kile Mungu anasema. Obedience na trust na faith zinatofautiana tu kidogo. Maana when you obey God, you do what is right. Bwana asifiwe. But when you trust God, you do what he says. Hello, people. Trusting is not about being righteous. Being righteous is about faith. When you believe, you become righteous. So, ni mtu mwenye imani ndiye ana trust. So hiyo kutrust mimi sijui kunaitwaje kwa Kiswahili. Mtu mwenye kuwa mwaminifu. Sijui kama ni hiyo. Bwana asifiwe. Yaani unakubali Mungu amekuambia fanya hivi kwa sababu mimi ni Mungu. Unasema sawa Mungu, na unafanya vile amekuambia. Yaani kwa sababu unamtrust Mungu ya kwamba hawezi akakupoteza. Okay, trusting ni kujua ya kwamba when you trust somebody, unajua huyo mtu hawezi kukuibia, hawezi kudanganya, hawezi kukosea, hawezi kupotosha. Huyo ni mtu una trust. Labda nitumie mfano ndio ieleweke vizuri, si ndio? Kutrust mtu ni kujua huyu mtu hatanipoteza. When you trust your husband, unajua hawezi akakuhanya, hawezi akakucheat. Ukitrust your wife, unajua hawezi akakupea sumu, hawezi akakucheat, unamtrust. Hata nidanganya. So Wakati unajua kwa moyo kwamba Mungu hatanidanganya, inamaanisha wewe unamtrust. Mungu hataniambia kitu mbaya, inamaanisha unamtrust Mungu. Kwa hivyo wakati unakubaliana na Mungu ya kwamba Mungu hutaniambia kitu ya uongo, hutaniambia kitu yenye hutafanya, Mungu wewe utaniambia kitu right, kitu ambacho umesema utafanya, kitu yani is a God who will do what he has said. So when you trust him, you are accepting that whatever he says is right and he will do it. Tumeelewa sasa hapo? Umeelewa kutrust? So ukitrust Mungu, unakubaliana naye ya kwamba Mungu umesemaje? Anakuambia nimesema ukae chini. Sema sawa Mungu, huwezi ukaniambia kitu mbaya. Ukisema nikae Bwana mimi nakaa. Unakaa. Unamwambia Bwana nimejua, najua wewe hutaniambia kitu mbaya. So hiyo kujua hata kuambia kitu mbaya, hiyo kujua hata kupoteza, hiyo kujua hata kudanganya, hiyo kujua, hiyo kukubalia kwamba hawezi akanipoteza, hiyo ni kumtrust Mungu. Hallelujah. Watu wengi wanakosa trust kwa Mungu. Ndio maana wakati mwingine Mungu anafanya promises ambazo zinaishi zina delay. Nataka tuone mfano wa mtu mwingine hapa kwa Biblia. Hatutasoma sana, ni hadithi ndefu, lakini wewe utajisomea ukitaka. Nataka tusome kitabu cha Genesis chapter 6 verse 16 and 17. Mwanzo 6:16 hadi 17. Nataka tusome tu kidogo, lakini ingine ni habari ambayo tunaelewa. Si habari ngeni, ni habari rahisi ya Noa. Noa yule ambaye alijenga safina. Lakini hatutaisoma maana mnajua. Ni habari ambayo watu wanajua. Nani ambaye jua kuhusu Noa na safina? Inua mkono. Umewahi kusikia mtu anaitwa Noa na safina? Umewahi sikia kuhusu gharika? Nani hajawahi sikia? Inua mkono. Nani amewahi sikia kuhusu Noa na gharika? Noa, gharika, floods. Nani asikii kile ninasema? Unajua kuna wale hawajainua mikono wote kuwili. So hao ndio nilikuwa natamani kujua wako wapi. Lakini labda wako tu na wisdom, hawainui mkono. Bwana asifiwe. Haya. Naomba mwenye amepata tusomee hiyo mistari miwili tu. We are trying to capture something. Lakini mengine mengi nitawaeleza tu kwa sababu mnayajua. Na ukitaka kujua habari ya Noah, utasoma chapter 6 from verse 1. Usome hiyo chapter yote, chapter 6 inaongea kuhusu habari ya Noah na mafuriko na nini, vitu kama hizo. Hiyo chapter 6. Wewe utasoma kwa wakati wako ukitaka. Kama unataka kujua zaidi, enda soma mwenyewe. Soma kama umepata.
Mwanzo 6:16 hadi 17 inasema, uifanyie safina mwangaza, ukaumalize juu kiasi cha mkono mmoja, ukautie mlango wa safina katika
Naam. Nataka uanze tena. Nataka mark hiyo. Ehe.
Uifanyie safina mwangaza,
Uifanyie safina mwangaza. Endelea.
ukaumalize juu kiasi cha mkono mmoja, ukautie mlango wa safina katika ubavu wake, ukaufanyie dari tatu, ya chini, ya pili na ya tatu.
Ehe. Si mnakumbuka Yesu alidungwa mkuki katika mbavu? Si mnasikia wanasema wafanye mlango hapo? Endelea.
Na tazama, nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, niharibu kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai, kisiwepo chini ya mbingu. Kila kilichoko duniani kitakufa.
Tosha.
Lakini nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti, nawe utaingia katika safina
Nami nitafanya agano langu nawe kuwa. Endelea.
thabiti. Nawe utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake za wanao pamoja nawe.
Amen. Tosha. Bwana asifiwe. Tunaongea kuhusu habari ambayo Mungu ameambia Noa. Mungu ameambia Noa ya kwamba mtumishi wa Mungu Noa, katika kizazi ambacho kilikuwa kimemwasi Mungu, Noa akapatikana mtumishi wa pekee aliye na imani na aliyempenda Mungu. Akapatikana mtumishi wa pekee aliyemtumainia Mungu. Ndio Mungu akiwa anatafuta Wakati anataka kuangamiza ulimwengu, lakini anataka kizazi kibaki, Mungu akaanza kutafuta ni nani ambaye nitatumia kuendeleza kizazi, kuondoa kizazi cha zamani na nianzishe kizazi kipya. Mungu akawa na matatizo, anataka mtu ambaye ataanzisha kizazi kipya baada ya kuharibu kile ambacho kimemuasi. Maandiko inasema Mungu akaambia Noa ya kwamba Noa, umepata kibali mbele yangu. So Mungu akapata Noa anayemtrust. Moyo wa kumtrust Mungu ikafanya Mungu akamtuma Noa. Maana Mungu anataka mtu ambaye atakubali kile Mungu amesema na aende kukitekeleza. Siku hizi kuna watu ambao wanakubali neno na kuongeaongea juu ya neno na kujichocha tu sana, lakini hawawezi tenda kazi na hilo neno. They will not take action. Kuongea tu. Ukristo mambo leo taongea. Unakuta hata mlevi amelewa mpaka hata hawezi tembea, anakaa hivi. Na anasema sasa anakuambia kwamba Mungu yuko, Yesu aliokoa ulimwengu. Na mwenyewe amelemewa, hata pombe imemshinda. Bwana asifiwe. Unasikia anasema Mungu ndio kiboko ya dhambi. Dhambi yenyewe yeye imeshamshinda. Bwana asifiwe. So unakuta sasa katika hali hiyo Mungu anaona watu wenye hawezi yani watu wasio mtrust. Kwa hivyo na Mungu naye hawezi kutrust. Na Mungu anataka mtu atakayemtrust yeye ili Mungu amuaminie mambo yake. Mungu amtrustie mambo yake. Mungu aamini nikituma huyu itatendeka. Saa ingine tunatumwa hatufanyi, tunatumwa hatuhubiri, tunatumwa hatuendi. Sasa Mungu anakosa watu wenye anaweza aminia injili, watu anaweza aminia hata ndoa, watu wanaweza aminia hata pesa, watu wanaweza aminia huduma. Mungu anakosa. Sababu unakuta mtu ambaye anakimbizana na tamaa zake tu, lakini hawezi taka kufanya kile Mungu anataka hata wakati yeye mwenyewe hataki. Angalia huyo mtumishi wa Mungu anaitwa Noa. Maandiko inasema Noa akashika neno la Mungu. Aliambiwa aende utengeneze safina. Na akaambiwa gharika linakuja, maji itajaa kuanzia kwa mito ipande mpaka ikuje kwa milima. Na ikishafika kwa milima huku juu, nitaharibu kila kitu chenye uhai ikiwemo miti na wanadamu na wanyama. Lakini wewe na watoto wako mtapona. Unaweza imagine, unaweza imagine. Just imagine saa hii Mungu akuambie baada ya mwezi mmoja naenda kuangamiza dunia yote, lakini wewe tu peke yako ndio utabaki. Utaamini? Saa hii tu Mungu akuambie kabisa, Mungu akujie kwa ndoto akwambie, sikia, mimi ni Mungu. Na ninakwambia ninaenda kuharibu ulimwengu wote, wewe peke yako ndio utabaki na watoto wako. Utaamini? Wengi mtaanza kuwa na kutetemeka, unaanza kutetemeka, Mungu amesema sasa utaanza kwanza, hebu niulize, utajiuliza kama nini? Utajiuliza kama nini? Ati wewe unabaki peke yako duniani, kila kitu imeharibiwa. Mwingine ataanza kujiuliza, sasa nikitaka kununua kwa shop nitanunua kwa shop ya nani? Yaani mentality ya mwili itakutawala mpaka upoteze matumaini kwa Mungu. Noa hakutaka kujua atanunua vitu wapi. Noa hakutaka kujua atafanya nini. Noa alitaka kujua kile Mungu amesema. Na hicho ndiye aliondoka nacho Noa. Bwana asifiwe. Noa akafanya exactly vile Mungu alimwambia. Nataka tuangalie sababu ambazo Noa alikuwa nazo. Noa alikuwa na reasons. Noa alikuwa na sababu za kutokuamini, kutokutrust. Alikuwa na sababu zilikuwepo. Ya kwanza, Bwana asifiwe. These are reasons as to why Noah could resist, could fail to believe. Ziko sababu kama zile zimetufanya sisi tunakosa kutrust Mungu. Ya kwanza, it had never rained before, so Noah had never seen rain. Yes, it has never seen before. Unajua before, miaka ile ya zamani mvua ilikuwa inanyesha. Sikia niwaambie, mvua ya kwanza kunyesha ilikuwa ya wakati wa Noah. Read the Bible vizuri katika philosophy. Nyakati hizo maji ilikuwa ikitoka chini, maji haikuwa inatoka juu. Maji ya kwanza kutoka juu ilikuwa ni ile mvua ya Noah. Hapo ndio mvua ilianzia. Na kwa hivyo mvua yenye haijawahi nyesha, Mungu anakuambia kitu haijawahi nyesha, yani sawa sawa na Mungu akwambie Paul, Mungu akwambie kesho nitatoa hii macho yako niweke huku nyuma.
Na uamini na uambie Mungu, sawa, macho Mungu amesema. Mwingine utaanza kujiuliza, kwani nitaanza kutembea na reverse? Mpaka unajaribu kufanya uone kama hii macho itafika ione huko. Unaambia Mungu, sasa itakuwaje? Nitafananaje? Na mimi nikuulize, wakati alikuwa anaweka macho huko mbele, ulimwambia Mungu weka mbele? Unajuaje kama alikuwa anafikiria kuweka macho kwa magoti? Unajuaje kama Mungu alikuwa anafikiria kuweka macho kwa magoti? How do you know? Unataka kucomplain ya kwamba Mungu macho ikitoka ikuje huku nyuma itakaa vibaya. Na akikuumba ulijuaje? Labda alikuwa na plan ya kuweka macho kwa magoti. Yesu akamwambia, badala ya kuweka hapo weka tu hapo. Ndio mchanga isiingie ndani, ione vizuri. Bwana asifiwe. Noa alikuwa na sababu. Kwa sababu mvua haijawahi nyesha, kitu haijawahi tendeka. Ni kama Mungu akwambie kitu hujawahi ona, Noah had a reason. Kama vile wewe uko na sababu. Mungu anakuambia ya kwamba ninakutuma enda hubiri watu waokoke. Unasema Mungu hata nini watu hawataokoka. Hawajawahi hubiri tena, hawajawahi okoka. Wewe hujawahi hubiri wewe wakaokoka tena. Mungu anakuambia nitakubariki next year, nitakutendea hii, nitakupatia gari, nitakupatia wokovu, nitakupatia hii, nitakupatia ndoa, na hajawahi kukupa ingine. So ulikuwa unataka Mungu akupe ndoa yenye hajawahi kukupa. Ile ulikuwa nayo ilikuwa ndoa yako. Mungu akupa. Ilikuwa ni ukora yako tu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu anafanya kitu hajawahi fanya, lakini mtu hataki kuamini. Noah alikuwa na sababu ya kutokuamini, lakini he chose to believe God. I want you to choose to trust God today. Chagua kutrust kile Mungu amesema leo. Na uenende kwa neno la Mungu. Usitake kujua ati Mungu nionyeshe sign, wachana na habari ya sign. Yesu ameshamwaga damu msalabani, imetosha. Trust the word of God and do what it says. Hello. Unajua shida sisi tuko nayo wanadamu. We try to convince people believe we are right. We do our best to convince people believe we are right. Yaani tunajitetea, tunajikunja mpaka tuna Bwana asifiwe. Tunajaribu kuweka mambo ikae iko right. We are trying to make things look right even when they are wrong. That's where we miss it. Mahali ambapo sisi tumekosania na Mungu ni kung'ang'ana kufanya mambo ikae kama vizuri, tukae ni kama hatuudhi watu, tukae ni kama hatuonekani vibaya sana mbele ya watu. Alafu kwa hali hiyo mtu akishakwambia mwenyewe uko poa, unajifariji, unajifariji, unasikia ni kama uko sawa. You are lying. Hello people. You are lying to yourself. You deceive yourself. Hata uonekane mzuri mbele ya mamilioni za watu, you are still wrong if God says you are one. Hallelujah. Noah akamwambia Mungu ya kwamba Bwana, mimi niko, akajiachilia na akasema I don't care. It has never rained before, but my master said that it is going to rain heavily, and I must take action of what he has said. It has not rained before, but it shall rain. He trusted upon God with full confidence in the Lord. Akaambia Mungu ya kwamba Mungu nitafanya. Noah akajenga safina. So watu wako na sababu ya kujitetea. Kwanza kitu inaitwa kujitetea. Unajua mimi unaweza kuniambia mambo na ukajitetea, ukajitetea, alafu na kuangalia na kuchunguza, nikijaribu kukutune naona unapingana. Na mimi najua unanidanganya ama unajitetea tu. Alafu naambia Mungu, Mungu, wacha tu niachie hapo. Kaa na yeye kwanza apitie shida yako nayo mpaka apate akili. Na nakuombea tu, yani usiende mbali, lakini ukae tu hapo ukiundwa undwa mpaka ukae sawa. When you do it wrong, it is wrong. Whether you have a reason for doing it wrong or not, it is still wrong. When you have failed, you have just failed. Whether you have a reason for failing or not, you have still failed anyway. You have good reasons for failing, but you have failed anyway. Noah alikuwa na sababu ya kusema Mungu, maana mvua haijainyesha, hajaiona mvua, na ameambiwa kwa mara ya kwanza itanyesha. Angeuliza Mungu kwamba Mungu, kwani iliwahi nyesha lini tena? Ndio niamini.
Watu wanataka kuona mtu fulani mwenye alipata ndoa akaenda Amerika, ndio aseme fulani aliombewa mahali fulani akapata ndoa, ndio hata wewe ukimbia hapo na hiyo ukifuata ya mtu fulani, which is not wrong, it is fine. Lakini je, hauwezi ukatrust maandiko? Hauwezi ukatrust kile Mungu anasema. Lazima usikie mwingine alifanyiwa hivi. Bwana asifiwe. Kuna watu wamewahi acha tu ndoa zao kwa sababu aliambiwa na mtu ati bwanake ana mpango wa kando. Leo huko kwa ndoa. Ulienda nabii akakwambia, shakalabash. Mbona sioni bwana yako vizuri? Niambie nabii, niambie tu yote. Nabii, mimi niambie tu yote. Niambie tu yote. Huyu bwana ako, unamuonaje? Ana mpango wa kando. Simuoni vizuri. Hebu kuja na sadaka 1500 kesho. Nitakuambia. Sasa hiyo nakuja. Niko na nguo kwa fundi ya 1500, nataka unipee. Usiponipa mimi naenda. Unataka upelekee nabii. Kwa nini ulikubali kukua mjinga hicho kiwango? Kwa nini ulifika hapo? Ulifikaje hapo? Yaani ndoa yako wawili, nyinyi wawili imekuwa ya nabii. Nabii amekuwa third party. Sasa hiyo nakimbiza dhabihu. Na huyu nabii Mungu hamjui. Yeye hata akiharibu ndoa yako hashtuki, Mungu hajamtuma. Lakini wewe unataka kusikia habari ya nabii, hauamini neno, hauamini Mungu, hauamini bwana yako aliyekuoa. Anakulisha kila siku, haumwamini. Sababu umekutana na nabii mmoja. Mtu yoyote ambaye anagonganisha watu wawili, huyo si nabii. Mtu yoyote ambaye anatenganisha wawili wanaopendana, huyo si nabii. Hata kama anasema ukweli, si nabii. Because the truth is saying is not necessary. Some truths are not necessary. Sio kila truth ni truth. There is unnecessary truth. Yes. Kwa sababu mimi nikijua vizuri ya kwamba huyu ako na mpango wa kando, na najua kabisa ana mpango wa kando, na bibi yake ajui, na mimi ni pastor wao, nikiambia bibi yake ya kwamba huyu ana mpango wa kando, that truth is not necessary, it's demonic. Ni ukweli lakini ni demonic. Demonic truth. Some truths are not necessary, they are demonic. Nimevunja ndoa. Mungu anasema wasiachane, mimi nimewachanisha. Hello? Watu wakakataa kutrust Mungu. Noa akachagua. Watu walimwambia Bwana, wacha upuzi, wacha kuamini vitu hujui, wacha kuamini vitu hujaiona, wewe uko na wazimu wazimu. Watu wanaogopa kuitwa wazimu wazimu. Kuna wahubiri tu wazuri ambao yani hata ukimwambia aenda hubiri injili ama ukimwambia afanye kitu fulani ama aombe, anajaribu kukaa ni kama fulani ameniona. Unaona? Unajua mimi nikiendanga kwa kanisa kitambo nikiwa kijana, kuna vile sikuwa nataka sana kanisa. Nilikuwa naona kanisa hii ni ya watu wajinga wajinga, watu hawajasoma hivi. Unaona? Watu wanakaa yani kanisa inakaa kama ya watu wa kubegbeg. Unajua tulilelewa katika dini ya pastor tu anasema matoleo yenu, matoleo yenu, huu mwezi hamjafanya vizuri, huu mwezi hamjafanya vizuri. Wakisoma wenye wametoa vizuri, wakisoma wenye wametoa tithe mingi, wakisoma wenye wametoa kidogo, wakipea zawadi wenye wametoa nyingi, na unakuta wenye wanapewa zawadi ndio wezi. Ndio wezi. Wewe unapata 100,000, unatoa 2,000 kwa mwezi fungu la 10. Na unapata 100,000. Haya, na mwingine anapata 1,000 na anatoa 100 kwa mwezi. So nani mwaminifu? Wa 100. Lakini mwisho wa mwaka pastor anachukua zawadi anapea mwenye anatoa 2,000. Pastor mkora kama huyo mwizi. Bwana asifiwe. Wewe una praise mwizi, unampea zawadi kwa madhabahu. Na mama maskini anayetoa kwa uaminifu 100 ameonekana wa mwisho kwa matoleo. Yeye ndiye ametoa pesa kidogo sana mwisho wa mwaka. Watu wakakosa kutrust Mungu, wakatrust hawa. Dini kama hiyo tulikuwa tunaenda. Sasa mimi nilikuwa ukikutana na watu kwa barabara, vijana wenzako. Unajua sasa hiyo tulikuwa sasa tuko na kiburi ya ukoo, sisi ni wachopi, wanoma kwa class. Sasa Sasa unasikia kama yani uko juu, uko mbele. Sasa tulikuwa tunavaa vinyasa. Mimi nilikuwa nasoma na kinyasa high school. Imetoboka huko nyuma. Natembea kwa barabara sasa tunakanyaga chini. Sisi tulikuwa tunakanyaga chini kabisa flat. Nani alitembea na miguu kabisa akakanyaga chini akaenda shule? Wah! Hey, wengine ni maGen Z. Bana si mwalimu. Mwalimu wewe ni Gen Z. Wewe ukwenda wewe ulienda na viatu. Gen Z huyu. Gen Z. Sisi tulienda miguu kavu, imagine. Kavu mpaka high school. Kavu hivi. Sasa wakati huo ukiambia mtu ya kwamba anakuuliza, ni aje? Amunga unaenda wapi? Sasa, ninapiga piga maraundi hapa kidogo. Sasa hiyo naenda hivi, unaenda hivi unaangalia kama wanakuona, unaingia kwa church hivi. Ukifika ndani ndio unatana. Utaki wakuone, utakaje mtu unaenda church bwana? Unakaje mtu unaenda church sasa? Unaona, unajua unaenda hivi unaingia. Unahakikisha vizuri hawajakuona. Ukikaa unakaa pale, unajua sasa ukiwa mrefu unakuwa na shida. Unajua wengine mnaonanga miguu yetu hii imelemaa. Si unaona saa nyingine si mnaona hii miguu yangu inakaa ni kama yenye imelemaa kidogo. Huwa najaribu kupunguza urefu. Pigia makofi na wewe. Si unaona niko mwerevu. Najaribu kupunguza urefu. Sasa unajua hapo ninataka, sitaki kuonekana sana. Najaribu kuweka hii mguu hapa, hii naweka huku alafu na si unaona height imepungua? Si unaona nimefika hapa? Nikisimama straight unaona nasonga juu. Sasa unasimama. Ndio maana mnaonaga sisi watu warefu mara nyingi tunakaa hivi. Bwana asifiwe. Tunakaa namna hii. Kwa so mkiona nikaa namna hii mnajua ni ya wakati huo, si ya saa hii. Msinihukumu saa hii, si ndio? Mnakubali hii ya bishop wetu ni ile ya zamani akiwa mdogo, sababu alikuwa na kiburi. Hallelujah. Sasa unaogopa, unaingiwa na uoga, hautaki kujulikana unaenda church, hautaki kujulikana unaweza fanya hii kwa sababu unaona watu watakuonaona. Hiyo ndio roho imekaa ndani ya watu. Maisha yako inaharibika kwa sababu unaangalia angalia watu. Unakosa kutumikia Mungu, unaangalia angalia watu. Noa akaambiwa, wacha ujinga, wacha kijinga jinga wewe. Wewe ni mzee wa aina gani? Noa akakuwa na sababu ya kuacha kubelieve. Hajawahi ona hii kitu, hajawahi ona hii mvua, hajawahi sikia, na sasa anaambiwa na watu wote wamemkataza, ni yeye peke yake, the only white sheep among 1 million black sheep. He says, I have chosen to trust in the Lord. Noah chose to trust God. Watu wako funny. Kuna watu hapa ambao ukikutana na watu wa familia yenu hivi wanafanya mila ya uganga, na unasema sasa ni mimi peke yangu nitafanyaje? Unasema nitatubu. Unakaa pale unakula manyama za waganga, unafanya vituko vya makaburini, alafu unatoka hapo unakuja unakaa kwanza kanisani, unakaa kaa, unakaa kaa, unakaa kaa nyumbani kidogo, alafu unafika mahali unakuja kanisani katikati ya wiki, unakaa huko nyuma uone kama manabii watakutambua. Unakaa uone kama manabii watakutambua, unachunguza chunguza unakuta manabii hawagundui, unasonga mbele, mwisho unakuja mbele, mwishowe ukisikia wanaita altar call, wewe unasema acha tu niende nijifanye naombewa tumbo, lakini kumbe naombewa urejesho. Nilikuwa nimeanguka. So unakuja tu unasimama hapa. Yaani unajaribu ku trick God. Noah alikataa hiyo ujinga. Akasema God, that is why we are there, because Noah trusted God. Noah angekataa kumwamini Mungu, mwanadamu hangekuwa, hata wewe ungekuwa, hata mimi singekuwa, watu wote wangekufa. But because there was somebody to trust God, we are there now. We can preach the gospel. Na wewe wakati unakataa kutrust Mungu, unasababisha watu wanakufa kwa dhambi. Unasababisha watoto wako wapitie kwa uchungu. Unasababisha jamii ipitie mateso kwa sababu umekataa kutrust neno la Mungu. You must choose to trust God. Bwana asifiwe. Another reason why Noah alikuwa na another reason, yani Noah alikuwa nayo yenye ingeweza kumfanya akatae kubelieve. Sababu ingine ni hii. Noah was living many hundreds of miles away from the ocean. How could he test if it will float? Besides, How could he drive it to the water mass? Ona, ameambiwa ajenge safina ambayo itaingia yeye na watoto wake wote, si ndio? Wanyama dunia yote wangapi? Wawili wawili, si ndio? Na unajua alikuwa anaishi karibu 600, 1200 kilometers away from the sea. Na saa hiyo inatakiwa akishaunda akimaliza kila kitu yenye itabaki ingie ndani. Kumaanisha ya kwamba hakuna ile itabaki huko nje yenye itamsaidia, si ndio? Sasa alafu na yeye pia aingie ndani. Alafu Mungu mwenyewe afunge aende na kifunguo. Sasa imagine kama ni wewe umeambiwa utengeneze safina ambayo itafloat juu ya maji. Kitu yenyewe umeshatengeneza. Nikuulize, si ukiunda kitu una test? Eh? Si una test kitu umetengeneza? Wewe unaweza tu kutengeneza kitu kabisa, uunde hata kama ni gari jameni, umepeleka kwa nini? Alafu mechanic aunde tu gari amalize na toka aenda iwache hapo. Hajaitest, hajafanya nini. So huyu jamaa alikuwa anatakiwa atest hii kitu kama ita float. Si ndio? Lakini hakutest kwa sababu aliamini Mungu aliyemwambia aunde amejua itakuwa tu sawa, hata itest. Na akaiunda once na akaamini iko sawa. Anakaa mbali na maji. Yaani nakwambia kuna masababu zinafanya wewe unakosa kuamini Mungu, zipo. Na Noa alizipuuza. Kwa hivyo mimi na wewe tunaweza puuza pia hizo sababu. Na tukaamua kuamini neno la Mungu. Na tukaamua kuenda na neno. Na tukaamua kuenda na imani. Na tukaamua kuenda na Mungu. Na tukaamua kumtumikia Mungu tukijua kwamba kwa sababu amesema atafanya. Na tukaondoa mashaka. We can choose to believe. Nuhu anaishi mbali na anajua kwa mawazo, nikishaunda kitu ya mbao. Wewe unaweza imagine ati mbao ita float kwa maji? Mbao, umeona mbao ina float? Mbao hai float. Mbao inakaa kwa maji kidogo hivi, kisha kunywa maji nenda chini. Na hajaitest. Kwa hivyo Noa alikuwa na sababu ya kutokuamini, kutokufanya vile Mungu anafanya. Lakini alichagua kuamini. Kutrust Mungu kunaweza fanya Mungu akafanya maajabu ndani ya maisha yako. Lakini sasa uoga na mashaka na nini? Hiyo ndio mbinu ambayo shetani alikuweza nayo. Niliwafunza siku nyingine, shetani anatia mtu uoga. Nikiunda itafloat aje? Nikiunda ita, unajua Bwana asifiwe. Unajua siku nyingine tulienda Lake Naivasha. Tulienda Lake Naivasha, nilienda na mama na Pastor Josephine. Si unaona ameinama, amejua tu. Sasa ninakusema saa hii hata kama umeinama. Unajua pastor alikataa kuingia kwa boat. Kwa motorboat. Mpaka akafanya sisi sote hatu kuingia. Tukasema sasa tutaingia na pastor hajaingia, wacha tuache. Alisema pastor mimi si kanatoa moyo, kanakimbia mbio. Kanaenda shwi, mpaka unasikia kametawanyisha maji hivi. Mpaka kamechimba, mpaka kanachimba mtaro katikati ya maji. Maiona? Kanachimba mtaro ndani ya maji, unaona mpaka shimo kwa maji, unaona valley, a valley in the, kama pasua maji hivi. Kanaenda mbio, unaona ndio kale katikati mpaka kanabaki kadoti hivi. Pastor akasema mimi siendi huko. Akasema nyie endeni mtanipata tu hapa. Nikakujia mama pale, mama akasema Bishop mimi siendi. Mama akasema mimi siendi. Tulikuwa na nani mwingine sijui? Mami tulikuwa na nani? Tulikuwa na Molly. Molly alisemaje? Molly uko wapi? Umejificha? Molly pia alikataa. Nikamwambia sasa mmekataa basi twendeni. Tukaenda tukarudi Nairobi. Tulikuwa Lake Naivasha. Bwana asifiwe. Sasa juzi tu, ilikuwa juzi tu, ilikuwa mwaka huu. Mwaka huu tu, si kitambo. Sasa Noah hajawahi test hiyo boat yake. Ni boat ameunda ya kwanza na hajawahi test. Unajua Noah ndiye alikuwa kwanza kuunda boat. Hiyo ndio ilikuwa boat ya kwanza, ndio wengine wakaanza kuiga safina hiyo ya Noah. Hajaitest. Kwa hivyo unaweza hapana sema Mungu nipe alama, nipe nini. Ambia Mungu niko tayari kukutrust neno lako, kubelieve kile umesema, na ninaamini utafanya. Na uende na uondoe mashaka na uondoe wasiwasi. Listen to me.
Mungu akikufikisha mahali pa kuondoa tu mashaka kwa maisha yako, ile miujiza utaona, utashangaa. Utajuta kwani mambo yanatendekaje. Mtu atakuwa akikutukana tu hivi unasikia amevunjika mguu. Mchawi akikupiga hivi unasikia amevunjika mguu. Unaenda unamwombea, unamwambia Mungu muokoe, msamehe. I'm telling you the truth. Mungu akiondolea mashaka utaona maajabu. Haujui kile nakwambia. Adui mkubwa wa maisha yako ni mashaka inayofanya unakosa trust. Mashaka ni lack of trust in the word of God. Unaogopa watu, you fear people. Kuna watu hapa ambao, by the way, nataka tukue true. Hii swali nimewahi kuuliza tena, nataka niulize tena saa hii. Nione kama imani imeongezeka ama bado, si ndio? Nimewahi kuuliza mara nyingi hapa, nataka niulize tena. Ni swali huwa nawauliza mara nyingi. Nataka niulize tena leo. Hapa kuna ufalme wa mbinguni. Hapa kuna dhambi zako zote umewahi tangu uzaliwe. Si ndio? Alafu nichukue nikuambie, nataka nichukue dhambi zako zote umewahi tangu uzaliwe, chochote umewahi fanya. Nichukue ni rekodi yote, kila kitu ulikuwa unafanya ni rekodi yote kwa video yote mpaka saa hii. Alafu niweke kwa Citizen TV. Niandike kwa Citizen TV. Iran kwa mwaka mmoja. Alafu nikupe ufalme wa mbinguni. Ama nikuache tu nisiweke kwa Citizen, alafu nikupatie 1 million, alafu mbinguni usiende. Wangapi wanaweza kubali dhambi zao zianikwe? Usiinue tu mkono kwa sababu unajua sitafanya. Inua tu mkono ukisema kabisa hiyo ni jambo unaweza kubali. Wangapi wanaweza kubali nianike dhambi zao? Nianike dhambi zako kabisa kwa Citizen. Kabisa watu wakuone kila mahali. Hivyo ndio watu watakosa ufalme wa mbinguni. As simple as that. Hebu nikuulize, kwani watu wakikuona watakufanya? Watu watakufanya nini? Watu watakufanya nini? Eh? Tuambiane ukweli, watu watakufanya nini? Hata saa hii bila hawajui mambo yako, wanakusaidia nini? Hawajui shida yako, hawajaiona uchi yako, wanakusaidia nini ndugu yangu? Hata wanajua, oh. Anasema kwanza wanajua. Kwamba mtu anaogopa aibu inamtenganisha na mambo muhimu na mipango muhimu ya Mungu. Noa akaogopa akasema, mimi nimekataa, sitaki kujionyesha kwa watu. Sitaki kukaa ni kama namtilia Mungu shaka. Nitafanya tu kila amesema na kitakuwa perfect. When you obey God, you don't repeat what you have done. Unaifanya once and for all. When you obey and trust God, you do it once and for all, and it brings glory to God. Na Mungu akipata utukufu, maisha ya mtu pia inatukuka. Hallelujah. Noah alikuwa na sababu ingine. There was a problem of rounding up all the animals and caring for them. But Noah still trusted in building the ark. Oh, come on. Come on. Mungu akuambie sahi ya kwamba sasa tuseme hii ni ark, hii tuko ndani, si ndio? Alafu uambiwe nataka kuleta wanyama wawili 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 kwa hapa, kila wanyama. Utaletaje ndovu? Ni wewe peke yako ujue, watu wote wamekataa. Utaletaje ndovu? Eh? Noah si alikuwa kama sisi tu. Hata kuna wakati amekunywa pombe kidogo akaanguka akiwa uchi, si ndio? Kumbe alikuwa mtu, eh? Kumbe alikuwa mtu. Hebu nikuulize, utaletaje ndovu? Eh? Eh? Mungu atakusababu amekutu. Je, unaiamini? Utaingizaje ndovu? Utaingizaje nyoka? Python inameza watu. Ikikuona namna hii inafungua mdomo hivi. Rhino, utaletaje rhino ile iko na pembe hapa? Inaangalia mtu namna hii ikikuona hii imeshakudunga. Buffalo, simba. Nani ataleta simba? Nani atatushikia simba? Inua mkono. Ule tutatuma kwa simba. Nani ataendea simba? Noah akajiuliza, hakujiuliza. Alisema, Mungu ni wewe umesema, mimi nitaambia simba enda kwa safina, Kwa neno la Mungu. Nitaambia simba, tafadhali nataka simba wawili, mmoja wa kike na mwingine wa kiume, na nataka muingie kwa neno la Mungu. Kwa sababu alitrust neno. Ni mambo mangapi ambayo wewe unaacha yanaharibika na unaweza trust neno na ukafanya na ukaomba yakatendeka. Umeacha, unangoja kulaumu bwana yako, unangoja kulaumu bibi yako, unangoja kulaumu aliyekuajiri, unangoja kulaumu BISHOP AMUNGA, unangoja kusema kaka Pastalis, unangoja kulaumu kiongozi wa praise, unangoja kulaumu mama yako hakunisomesha, unangoja kulaumu. You are waiting to shift a blame when you should be responsible. If you fail in responsibility, you will not fail in accountability. I'm telling you. If you miss responsibility, you will not miss accountability. Usipotekeleza majukumu yako, utakuja kuigharamikia. Choose to believe God so that he may trust you and use you for the glory of his kingdom. Hallelujah. Bwana asifiwe. Nuhu hakujiuliza ya kwamba nitashikaje hii vitu. Ni kama Samsoni. So imagine Samsoni alichoma ngano ya Wafilisti. Ati alichukua mbweha. Unajua mbweha? Mbweha nini? Fox. Fox. Mbweha ati akafunga mbweha mbili mbili, akafunga mikia hivi. Alikuwa anashikaje mbweha? Eh? Hata kama una nguvu nyingi jameni, sikata kuuma mahali. Unaweza kuwa ndio miguu ndio uko na nguvu, lakini kwani nguvu ikiwemo itazuia mbweha kuuma? Sitakuuma tu. Kwani mbweha haiwezi uma ndovu? Sinauma. So hata uwe na nguvu mbweha, na hawa ni mbweha wengi, ati wengi, alafu akawapanga laini laini na akawasha mikia. Wakaanza kukimbia kwa ngano namna hii, zikishika moto zikiungua. Alifungaje mikia? Ni kwa sababu Samsoni alikubaliana na Mungu ya kwamba Mungu, kile umesema kitatendeka kwa nguvu zako. Tafadhali anza kuamini Mungu. Mambo yako yanaharibika kwa sababu hauamini Mungu. You have lost trust in the Lord. That is why dhambi inakulemea. That is why maisha inakuwa ngumu. That's why shetani anakunyang'anya. Shetani, ndio maana huwezi omba. Unaona, by the way, the greatest element of faithlessness and lack of trust is prayerlessness. Mtu asiyeomba ni mtu mwenye hana imani. Na kama hupendi kuomba, ujue you are preparing for hell. Believe my word. Kama hupendi kuomba unajiandaa, maana unainua kiburi ndani yako. Unainua moyo wa kiburi, moyo wa ukaidi, moyo wa kuambia Mungu sina haja na wewe, nitajipanga. Nitajipanga. Tuambiane ukweli wapendwa. Kama ilikuwa ni njaa imekuamsha saa 8, utaamka ukula ama hapana? Ulilala njaa na sasa saa 8 chakula imeiva. Utaamka? Hello? Umelala njaa siku 2 na sasa saa 8 kamili ya usiku ukiwa kwa usingizi ndio chakula imeiva. Unaambiwa sasa chakula imeiva. Utaamka ama hapana? Wangapi wataamka? Inua mkono. Hata mimi nitaamka. Hey. Eh? Wangapi hawataamka watalala tu? Inua mkono. Wangapi wanaelewa kile ninasema jamani? Inua mkono kama unaelewa kile ninasema. Lakini kuomba huwezi. Unaweza obey food, ukaobey njaa, lakini huwezi obey God. Ni wangapi wakiambiwa waamke saa 8 kamili ya usiku waingie kazi saa 8 kamili ya usiku? Uanze kazi saa 8 ya usiku unaingia kazi. Ulipwe 300,000 kwa mwezi. Wangapi watafanya? Inua mkono. 300,000 per month. Uingie kazi saa 8 kamili ya usiku. Inua mkono. Be sincere, be sincere. Hata mimi ninaweza fanya kama sina kazi nyingine ya kufanya. Nani anaweza? Mwingine, inua. Mimi nakwambia ukweli nikiogopa Mungu wa mbinguni, Mungu wa Israeli. Nikitiwa kazi milioni 20, hata niingie masaa mawili kwa siku sitaenda kufanya. I will not do it. I'm telling you the truth of the matter. Hata kama ni 20 million. Kwa sababu Mungu alinikataza. Aliniambia kazi niliyokupa ni kuhubiri na kuombea watu. I will trust God for that. Even if I die poor. Siwezi enda kufanya. Ni mimi nimeambiwa, si wewe. Hapana, wacha kazi yako, wewe hujaambiwa. Kama unataka kuacha kazi uambiwe kwanza ndio uache. Sawa sawa? Mimi peke yangu, hata mke wangu hakuambiwa hiyo. Yeye akipata kazi aenda afanye akitaka. Mimi ndio niliambiwa peke yangu ya kwamba niache kazi nimtumikie Mungu. Mimi peke yangu. Bwana asifiwe. Wewe hujaambiwa.
Hapana iga Amunga useme ati kwa vile bishop wetu aliambiwa aache kazi, alafu wewe mwenyewe uanze ujifinye finyirie hapo, ufikirie fikirie, shetani akuletee ndoto ati wacha kazi, alafu useme hata mimi Mungu ameniambia. Wewe utakauka, utashangaa. Utakauka, utashangaa. Uache kwanza Mungu akuambie kile unafaa kufanya, ndio ufanye na imani. Bwana asifiwe. So trust what God has told you. Tafadhali nakuomba utrust. Ondoa mashaka kwa Mungu.